Lazima hapa Bwana anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Yes. Ndio.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, tazama tetemeko la nchi.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima nchi itetemeke.
Amen.
Kama kuna mtu aliyekuwa na roho juu yake, kama aliyekuwa mamlaka, amepewa mamlaka ya kutabiri.
Amen. Amen. Yes.
Kama mahali watu walikuwa wanachinjia mang'ombe, akitabiri kwa hiyo miti, lazima hizo miti zitetemeke na zianguke.
Yes.
Siku moja tulikuwa hapa tukitetemesha mbingu, lazima miti ikang'oka, hata huko sehemu zingine ikang'oka.
Amen. Yes. Amen.
Tukapata ushuhuda kwamba kuna mambo Mungu anaenda kufanya.
Amen. Amen.
Lazima ukubaliane na neno,
Amen.
maana hapa ni kuamrishwa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpendwa, siku ya leo lazima ukubali kutoa unabii juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya biashara yako, juu ya shule yako, juu ya area yako, juu ya wabunge wako, juu ya rais wako, juu ya nchi yote.
Amen. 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 Amen.
Toa unabii ili Bwana akaweze kutenda makuu katika nchi ya Kenya.
Amen. Yes. Asante Kristo.
Ni wewe utakayetoa unabii, mtu wa Mungu.
Amen.
Wale watu wanaosumbukana ni wale watu hawajanenewa na Mungu, wakapewa roho wa Mungu juu yao kulalamika.
Ndio. Amen.
Waisraeli walilalamika, wakatolewa nyoka.
Yes.
Sitaki utolewe nyoka.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpendwa, siwezi kujua saa hii kama unatoa unabii kiasi gani. Kama Ezekieli akatoa unabii na alivyokuwa ametoa unabii vile alivyoamriwa, Biblia inasema kwamba kuna kitu ilitetemeka, nchi ikatetemeka, nchi ikatetemeka, nchi ikakubali kuachilia fedha, ikawachilia ndoa, ikawachilia maisha mapya.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Kuna watu walizikwa maisha yao, wanakufa wakiwa na maisha miaka 28. Lazima ukubaliane na hiyo neno, uondoke katika maisha ya hawa watu, ukoo wako na uzazi wako uondoe na uweke maisha marefu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima ukubali kutabiri maisha marefu kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wako, kwa ajili hata majirani.
Amen. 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 Amen.
Tunitarimiga diventari mimi
Yes.
leventa andaminia. Ni wakati wa kuweza kutabiri mambo makuu katika maisha yako.
Amen.
Ni wewe mwenyewe, hakuna mtu atakutabiria.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima ukubaliane na neno.
Amen.
Biblia hapo chini inasema,
Yes.
nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ni wale wanaotafuta wachumba, mchumba umepata, lakini hakuna pumzi ya kuweza kuzungumza kwamba huyu mtakuwa naye, maana madhabahu ilifunga.
Amen.
Sasa ni wewe utakayetabiri, hata kama pete uliwekwa kwa mkono, mpaka utabiri.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine umewekwa pete tu ya pande ile, ogosiania nayo, unaona. Sasa ni wewe utakayetabiri mambo makubwa atakayotendeka.
Amen.
Hapo mbele nasema nini? Hebu soma mstari wa 9.
Ndipo akaniambia, Tabiri utabirie upepo, mwanadamu akuambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Yes. Yeah.
Mstari wa 10. Basi nikatabiri kama nilivyoamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Hapo hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe utakayetabiri.
Yes.
Kama ni utajiri, utatabiri utajiri.
Amen.
Kama ni duka ambayo haina kununuliwa, ni wakumwani, utatabiri. Upepo ikivuma italeta makastoma mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amen. Amen.
Hata pesa itakuwa wengi kwa pochi. Sinatabiri mtu.
Amen.
Pesa huwezi weka kwa pochi, hazitoshi, maana kuna pumzi ambayo imefanya kazi.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, likubali neno la Bwana, liamini neno la Bwana, tabiri neno la Bwana.
Amen.
Bwana anakuambia usimame katika ukweli wa Mungu, na Bwana atakubariki, na Bwana atubariki.
Amen. Amen.
Simameni.